Mimi namuonea huruma sana Mangungu. Nilikuwa simuelewi, lakini sasa hivi namuelewa. Tunamuonea bure tu, ni kama bosheni tu. Na Salum alivyotuibia kura siku ya uchaguzi, alijua kwamba Karua akikaa pale atapangua uozo wote ule, akaamua kuiba kura kumrudisha Mangungu. Lakini Mangungu hana power, hana power of Anthony ndani ya klabu ya Simba. Leo sisi wanachama wa Simba tukitaka mkutano, eti bodi ndio idhinishe mkutano wa Simba. Wapi uliona hiyo? Mwenyekiti wetu ambaye anamiliki asilimia 51 anageuzwa kama askari wa kusimama getini kumlinda Try Again. Who this Try Again? Nani Try Again? Namlaumu sana Njovu, ndiye alimleta Try Again akamkabidhi kwa Evans Aveva, Evans Aveva akamleta Friends of Simba. Namlaumu sana Njovu. Hakuna mtu hatari ndani ya klabu ya Simba kama Try Again. Look here, my friend, tunakwenda kwenye mkutano tarehe 21 Jumapili. Sisi kama wanachama wa Simba tutafia kwenye ukumbi. Tunamwambia Salum na Mo, tarehe 21 tutafia kwenye ukumbi. Hawezi akaiteka akaihijack. Leo wanaweka mapendekezo kwamba yeye na Mo ndio watakuwa wadhamini wa klabu. What this? Wapi? Sheria iko wapi hiyo? Na mama anatusikia, Kassim Majaliwa anatusikia, kwa sababu mimi sioni haibu. Aniita hata sasa hivi nitasema ni kweli, alishanieleza na alinipigia simu nikamrekodi. Yeye Salum analingia waziri mkuu. Baada ya uchaguzi alinipigia simu akanipa mambo matatu kwamba ana hela, ana serikali, amesoma. Nikamwambia Salum, kitu kimoja tulichosema cha maana elimu, lakini serikali inaweza ikatoka, heri inaweza ikakuishia. Naona uchungu wanangu. Nilikuwa natoka Lugalo napanda basi la DMT mpaka shule Uhuru, natembea mpaka Takona, nanunua tofali mbili kwa senti 50. Kilomoni akiwa mchezaji, vipande ninavyo alivyokuwa anatuandikia, najitwisha kwa kichwa kutoka Takona mpaka Msimbazi pale kujenga klabu yetu. Leo Salumu aliyekuja mimi namuona hivi achukue timu. Leo Salum, wanachama wa Simba ambao kidakida wanaijua Simba ndani na nje, hatutaki kabisa kutuona. Salum, muogope Mungu, muogope Mungu. Na kauli yangu ya mwisho rasimu.